السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، روى الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه في مسنده بسند صحيح إلى طارق بن شهاب رضي الله تعالى عنه أنه قال: جاء رجل من اليهود إلى عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فقال: يا أمير المؤمنين، إنكم تقرؤون آية في كتابكم، لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. إخوة الإيمان، Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu kwa neema kubwa ya kufahamu umuhimu wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kujipamba na mwenendo wake na mafunzo yake na kujiepusha na yale aliyotahadharisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika makatazo mbalimbali, ikiwemo yale yenye kuzushwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi anatutajia athar ambayo imesihi kwa Umar Al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu wa arda, anna rajulan min al-yahudi jaa, alimjilia yeye mtu katika Mayahudi akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, ewe Amir al-Mu'minin, iko aya katika kitabu chenu ninyi mnaisoma, law alaina ma'shara al-yahudi nazalat, lau ingelikuwa aya hiyo imeteremshwa kwetu sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika al-yawma 'idan, tungeliifanya hiyo siku ya kuteremshwa kwake ni siku ya kusherehekea. Faqala lahu radiyallahu ta'ala anhu, wa ayu aya? Akamuuliza radiyallahu ta'ala anhu, ni aya ipi hiyo? Faqala lahu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, hakika leo hii nimeikamilisha kwenu ninyi dini yenu na nimezitimiza kwenu ninyi sunna zangu, sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na nimeiridhia dini hii ya Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki, alladhi la yarda Allah subhanahu wa ta'ala indahu dinan siwa, dini ambayo Haridhii Allah subhanahu wa ta'ala mbele zake isiyokuwa dini hii ya Uislamu. Walidhalika qala fi kitabihi jalla sha'nuhu, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, na yeyote atakayefuata isiyokuwa dini ya Uislamu hiyo haitakubaliwa kwake yeye, na mtu huyo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyama min al-khasirin, atakuwa ni katika waliokula khasara. Fa'alima hadha al-yahud min hadhihi al-ayati al-karima min ta'limat al-islam al-'azima wa ahkamihi al-karima, wa annahu دين كامل شامل صالح في كل زمان ومكان لا يحتاج فيه نقص ولا زيادة. ولذلك تمنى لو أنزل هذه الآية في دينهم اتخذوا ذلك اليوم عيدا. Alifahamu Myahudi huyu kupitia aya hii tukufu ya kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii dini ya Uislamu ni dini kamili yenye kuenea tena yenye kusilihi katika kila wakati na kwa watu wowote na katika kila sehemu, na kwamba haifai kuongeza chochote katika dini hii. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala qala al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah subhanahu wa ta'ala ameitangaza kwa kuikamilisha dini hii ya Uislamu. Fala yahtaju fihi ziada, haihitaji ziada yoyote, wala naqsun, wala kupunguza chochote ili iweze kukamilika dini hii. Faqad kamalahu Allah subhanahu wa ta'ala min qibali arshihi. Ibadallah, وقد وكل الله سبحانه وتعالى بيان آياته وتفصيل كتابه على الصادق المصدوق الأمين على وحيه نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فقد أنزل الله عز وجل الكتاب على رسولنا صلى الله عليه وآله وسلم ليبينه على أمته، فقال: وأنزلنا إليك الكتاب لتبين للناس ما نزل إليهم. Allah subhanahu wa ta'ala amewakilisha ubainifu wa Qur'ani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hakuna chochote alichokizungumza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi bayani kitabi rabbih subhanahu wa ta'ala wa iblaghi shari'ati rabbih jalla wa ala illa ma awhahu Allah subhanahu wa ta'ala ilayhi. Faqala jalla sha'nu: wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Hadha nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia lau angelizusha chochote au angelizungumza lile ambalo hakulisema Allah subhanahu wa ta'ala, basi angelimuadhibu kwa adhabu kali. Lau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Hadha rasuluna sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Allah jalla wa ala amemwakilisha juu ya ubainifu wa kitabu chake salawatullahi wa salamuhu alayhi, akasimamia haki ya kuisimamia amana hii na kuibainisha ukweli wa kukibainisha, mpaka akasema nimewaacha ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Yaqulu al-imam الشاطبي رحمة الله تعالى عليه كما في كتابه الاعتصام: فهذا دين الإسلام دين كامل. Hii dini ya Uislamu ni dini iliyo kamili, la yahtaju fihi ziada, haihitaji ziada yoyote, wala an yunqasa minhu shay'un au kama qala rahmatullahi ta'ala alayhi. Ibadallah, ikiwa dini yetu ya Uislamu imekamilika na Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi na kutangaza kuwa ameikamilisha dini hii na ameahidi kuihifadhi, la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi, haijilii dini hii ya Uislamu wala sheria yake tukufu batili yoyote si mbele yake wala nyuma yake, kwa kuwa ameihifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu katika imani, wajibu alaina ittibaa shari'at Allah subhanahu wa ta'ala, wajibu kwetu sisi ni kuifuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kuzusha chochote katika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kulifanya hilo kunampelekea mja katika hatari kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamtahadharisha nayo katika kitabu chake. Qauluhu jalla wa ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba leo hii nimeikamilisha kwenu nini dini yenu. Qala al-ulama wa minhum al-imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, Anna man ibtada'a bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Yeyote atakayezua bidaa yoyote, atakayezusha jambo lolote katika dini hii kisha akaliona kuwa ni zuri, huyu atakuwa amedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya khiana katika kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo ni jambo kubwa, kwa sababu ni kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ameikamilisha. Mtu anazusha bid'a kuonesha kwamba dini hii inahitaji kuongezwa, huku ni kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye Allah jalla wa ala anamsifu kwenye Qur'ani kwamba hazungumzi kwa utashi wake, bali ameisimamia amana aliyopewa, ukweli wa kuisimamia mpaka akaikamilisha dini yake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mikono ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha mtu akadai ya kwamba liko jambo ambalo linatakiwa kuongeza kwenye dini ya Uislamu hakulisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huku ni kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba kuna mambo ameyaficha hakuyasema kwa umma wake. Na vipi liwe hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alharis ala hidayati qaumihi, arrahim ala ummatihi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim dhalikum nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam alladhi wukila alayhi bayanu hadha alkitab. Huyo ndiye mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi afanye khiana katika kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bali maneno ya mzushi katika bid'a yoyote atakayoileta kwenye dini ni kutuhumu katika ukamilifu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika atakuwa anaona ya kwamba yuko mwenye kustahiki asiyekuwa Allah kuleta lolote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala analikemea hilo vikali kwenye Qur'ani biqauli am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, wana wao washirika ambao wanawashirishia wao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo Allah hajayaidhinisha. Wa kam min al-ayati fi hadha al-ma'na. Kadhalika ibadallah, kufanya mambo ya uzushi na kuyafuata bali kuyazungumza na kuyalingania ni kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo hakuyasema. Wa hadha iftira'un 'ala Allah, na huko ni kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man adhlamu mimman iftara 'ala Allah kadhiban, ni yupi muovu zaidi katika wazushi kuliko yule mwenye kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala lile ambalo hakulisema Allah jalla wa ala wala hakulisherisha katika sheria yake tukufu. Vivyo hivyo ndugu zangu katika imani, kufanya mambo ya uzushi na kuyalingania ni kufuata katika dini ya Allah lile ambalo hauna ilmu nalo, na hilo tumekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Tumekatazwa vikali na Allah subhanahu wa ta'ala, lolote katika dini lazima tulifahamu kwanza, kisha ndio tulifuate, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuamuru sisi kujifunza kabla ya kufuata na kabla ya kuzungumza. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala bawwaba fi kitabihi sahih al-ilmu qabla al-qawl wal-amal, dalilun ala annahu yajibu ala al-muslim an ya'lama awwalan qabla al-ittiba' wal-qawl wal-amal. Ndugu zangu katika imani, watu wengi wamefanya uzembe katika jitihada ya kufuatilia sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilizo sahihi ili zifuatwe. Kadhalika kufahamu yale ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika bid'a ili wajiepushe nayo, na hili likawaingiza wengi katika mlango mbaya. Ikiwa mtu anafanya bid'a yoyote kwa uzembe tu wa kutojifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa anawaunga mkono wale wenye kuzilingania bid'a hizo, na hilo ni jambo baya. Huyo mwenye kuzilingania na mwenye kuzifuata pia, wote wanaingia katika makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali makatazo ni makali zaidi kwa yule ambaye anajua kwamba hii ni bid'a, huu ni uzushi, amekataza Allah subhanahu wa ta'ala, wanaha anhu nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha yasimfae makatazo hayo akaona ni sawa kuzingia bid'a hizo.
Huyu jambo lake ni hatari zaidi, kwa sababu anahofiwa kuingia katika matahadharisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Kadhalika anachelewa mtu kama huyu kuingia katika makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumkhalifu Allah na kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yeyote mwenye kumpinga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuwa umembainikia yeye uongofu na akaifuata isiyokuwa njia ya waumini, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutamuongoza kule anakoelekea na tutamuingiza katika jahannam, na ubaya wa mafikio ni hiyo jahannam. Ibadallah, muhimu kwa kupitia aya hii kujifunza sisi sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na vipi tutajifunza? Wapi tutazipata? Kutoka kwa kina nani tutazifahamu sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Minal mu'minin alladhina athna Allahu alaihim fi kitabihi السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار إلى آخر الآية. فإنهم هم المؤمنون حين نزول هذه الآية، أي آية الشقاق. Hao ndio kwao sisi tutajifunza sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. As-sahaba tulabu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alladhina shahidu tanzil والذين عملوا بسنن رسولهم صلى الله عليه وآله وسلم في حياته، حتى قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Hao ndio ambao kwa sisi tunajifunza sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mwenendo sahihi aliotuachia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hum salafu salih ahlus sunnati wal jamaa min as-sahabati ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani min at-tabi'in wa man jaa ba'dahum min a'immati al-huda. Hao ndio ambao sisi tutajifunza kwa wao sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ويقول ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. Fuateni yale ambayo wamewaachia wema waliotangulia, wala msizushe, kwani hakika ninyi mmekwisha toshelezwa. ويقول الإمام أبو عمرو الأوزاعي رحمة الله تعالى عليه: عليك بآثار من سلف وإن رفضك الناس، وإياك وآراء الرجال وإن زخرفوه لك بالقول. Shikamana na sunna za wema waliotangulia na mwenendo wa wema waliotangulia, ijapo atakukebehi wewe watu wakakucheka. Shikamana na mwenendo huo. Wa iyyaka wa ara ar-rijal, na tahadhari ole wako na rai za watu, yale ambayo wanayaona kwa akili zao kuwa ni mazuri, wakaamua kuleta katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wanachokitaka kwa kuongeza au kuondosha wanachokitaka, min ghairi masultanin min rabbih subhanahu wa ta'ala, pasi na hoja yoyote kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tahadhari na rai za watu hao. Kadhalika ibadallah, yako maneno mazuri ya Imam Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi, anatuambia: qif haythu waqafa alqawm fa innahum an ilmin waqafu wa bibasarin nafidhin kaffu wa hum ala kashfiha kanu aqwa wa bilfadl law kana fiha ahra. Maneno haya ni mazuri mno, inawezekana Muislamu ayazingatie, ikiwezekana ayahifadhi na ajiliwaze na kujikumbusha nayo kila wakati. Simama, tosheka pale ambapo litosheka wema waliotangulia. Usizidishe katika dini wala usipunguze. Fa innahum an ilmin waqafu, kwa sababu wao ni kwa elimu walijizuia, walisimama pale waliposimama, waliishia pale walipoishia katika dini ya Allah kwa ilmu, sio kwa jahili. Walikuwa wanayajua, lakini kwa sababu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala iliwataka wao kusimama na kuishia hapo walipoishia, wakakoma hapo. Wabibasarin nafidhin kafu, na kwa jicho lenye kupea mno kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wao walijizuilia. Wabilfadli law kana fiha ahra, na wao walikuwa ni watu wenye kustahiki zaidi huo uzushi, lao ingelikuwa hilo linafaa. Wewe una kipi ambacho utakijua ukamshinda Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, ukamshinda Umar radhiallahu ta'ala anhu, Ukamshinda Uthman, Ali radhiyallahu ta'ala anhum, alladhina rawaw hadha ad-din min an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ghadan tariyan, ambao wameipokea dini hii na ubainifu wake kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikiwa mbichi. Mtume alayhi salatu wassalam akiwafunza dini hii na kuwafafanulia ndani nje, wewe utaleta lipi ambalo hawakulijua wao? Na ndio maana al-Imam Muhammad ibn Abdurrahman Adrami ana maneno mazuri wakati akimkemea yule mtu aliyefanya bid'a na akawa anaitetea, akamwambia hal alimaha Rasulullah, hii bid'a unayoitetea wewe aliijua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Unadai kwamba hii ni ibada, Mtume alifahamu ibada hii ikiwa yeye ndiye mwalimu wa umma huu? Ibada hii aliijua au hakuijua? Wa Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali au lam ya'lamuha? Hawa mabwana wakubwa katika huu Uislamu walijua ibada hii unayoitetea wewe au hawakuijua? Huyu mubtadi akasema lam ya'lamuha, hii hawakuijua wala haikuwepo katika zama zao. Akajitia kwenye kitanzi. Qala rahu rahmatullahi ta'ala alayhi, fa shay'un lam ya'lamuhu haula alimtahu ant miskin wahid, jambo ambalo hawakulijua hawa mabwana wakubwa katika hii dini umekuja kulijua wewe. Yani wewe ndo una ilmu kubwa kuliko Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuliko Abu Bakar na Umar waman jaa ba'dahum min sadati hadha ad-din. Ibada hii uje kuijua wewe. Mubtadi huyu akaona hili ni jambo kubwa, akageuza. Wa hakadha sha'nu al-mubtadi'a ibadallah. Ndugu zangu, watu wa bid'a hivyo ndivyo walivyo. Ukiwaziba katika mlango kwa kuwaelekeza kwenye kheri, wanatafuta mlango mwingine ili waendelee kufanya mambo yao ya uzushi. Hadahumullahu ta'ala wa iyana ila siratihi almustaqim. Akasema mubtadi'i huyu, fa inni aqulu qad alimuha, basi mimi nasema walijua. Walijua, naam, ibada hii ilikuwepo, wao walijua. Akamuuliza mwanachuoni huyu, afawasi'ahum, ikiwa walijua, maana hatujaona kwenye dini imefundishwa kwenye kitabu chochote, ina maana wao hawakuilingania wala hawakuizungumza ibada hii. Afawasi'ahum alla yatakallamu bih wala yad'u an-nasa ilaiha, au ma wasi'ahum, kuliwatosheleza wao kuinyamazia na kuona kwamba hii si katika dini ukaachana nayo, au hilo halikuwatosha wao? Ni kweli liliwatosha. Akasema mubtadi, bala wasi'ahum, bali liliwatosha hilo, hawakuizungumza ibada hii wala hawakuifundisha kwenye Uislamu. Kisha akamwambia fa shay'un wasi'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabahu wattabi'ina lahum biihsan wal a'immati min ba'dihim warasikhina fil ilm la yas'uka ant, jambo ambalo limemtosha mtume wako sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba zake watukufu, wanachuoni wakubwa waliokuja baada yao, basi halikutoshi wewe. Wewe unataka nini tena zaidi ya yale ambayo waliyafanya wema waliotangulia katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bwana huyu akaishiwa na hoja, akanyamaza kimya. Fantasara sunna, sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikazidi kusimama imara. Ndugu zangu katika imani, usi nafsi wa iyyakum bitamassuki bi sunnati rasulina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wahusia na kujikumbusha mimi mzungumzaji kushikamana na sunna za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa innaha sabilun najah was-safinatun najah. Kushikamana na sunna za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo njia ya uokovu na ndiyo jahazi lenye kutufikisha mahala salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wal mawa'idh wal dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala in'amihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa la ilaha illa Allah ta'ziman li shanihi. Wassalatu wassalam ala rasulihi wa khatam anbiya'ihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin waqtafa atharahu واهتدى بهداه إلى يوم لقائه. أما بعد، إخوة الإيمان، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. الآية. Allah Azza wa Jalla anatuamuru kwenye kitabu chake na kutuwaidhi baada ya kutufahamisha ya kwamba hesabu ya miezi aliyoiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Ipo katika kitabu chake siku alipoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala mbingu na ardhi. Miongoni mwa miezi hiyo 12 iko miezi minne al-hurum, miezi mitukufu. Allah Azza wa Jalla pamoja na kukataza madhambi na maasi katika masiku mengine, lakini katika miezi hiyo minne akasisitiza makatazo yake kwa kusema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. La ta'su Allah azza wa jalla fiha, msimuasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miezi hiyo. Imekuja ufasiri wa miezi hii na ubainifu wake katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama anavyosimulia as-sahabi al-jalil Abi Bakra Nufai ibn al-Harith radiyallahu ta'ala anhu akisema, inna zamana qad istadara kayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyatun dhil qa'da wa dhil hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi bayna jumada wa sha'ban. Miezi mitukufu minne ni hii ambayo imebainisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii kwa kusema ni Dhulqa'da au Dhulqa'da wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja, wal Muharram, na hii ndiyo miezi mitatu yenye kufuatana, thalathun mutawaliyatun. Na mwezi wa nne ni mwezi wa Rajab ambao uko baina Jumada wa Shaaban, Jumada al-akhir wa Shaaban. Na huu ndio mwezi ambao sisi tumo ndani yake leo. Hakika makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya hii yanajulisha juu ya mkokotezo wa kujichunga zaidi juu ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miezi hii mitukufu, miezi mitakatifu, ukiwemo mwezi huu, mwezi wa Dhulhijja. Na muhimu kwa Muislamu apupie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtaka msamaha kwa madhaifu yaliyompata na mapungufu aliyonayo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio kujiongezea madhambi na mizigo ya madhambi katika maasi mbalimbali au bid'a na munkarat. Na wameghafilika kwenye hili watu wengi min almubtadi'a, katika wazushi, kwa kuleta ibadat adida fi hadha shahr. Wameleta ibada nyingi za uzushi katika mwezi huu, mwezi wa Rajab, kadhalika mwezi wa Shaaban, allati ma anzala Allahu biha min sultan, ibada ambazo hakuzifunza Allah Subhanahu wa Ta'ala, walam yashra'aha nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala hakuzishirihisha ibada hizo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Minha ibadallahi ala sabili almithal litahdhid, miongoni mwa ibada hizo na tunazisema kwa Waislamu ili watahadhari nazo, saum yawm alkhamis fi awwal hadha ash-shahr au alkhamis alawwal fi hadha ash-shahr, kufunga saumu ya alkhamis kwa kuipokesha khamisi ya mwanzo katika mwezi huu wa Rajab. Kadhalika ihya'u lailiha, kuhuisha usiku wake, yani usiku unaofuata baada alkhamis, lailatul jum'a, bisalati almusamma bisalati arghaib, kwa swala yenye kufahamika kwao kuwa ni swala ya arghaib. Waftaru fiha mawdhu'at wa munkara, na wamezusha katika kuipendezesha swala hii hadithi nyingi zilizoundwa kusingiziwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakiweka fadhila za mwezi huu wa Rajab, na kwamba mwenye kufunga siku moja katika mwezi huu wa Rajab basi atapewa katika maji ya haudhi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhiban. Na hadithi zingine nyingi ambazo ulama ulislam wanazikemea hadithi hizo na kuzibainisha kuwa annaha min ad-dalalat, hadithi hizo ni katika uongo. Kadhalika mwezi unaofuata, mwezi wa Shaaban, fi nisfiha ibtada'u fihi ibadatu samauha biibadati al-alfiyya, Wameunda ibada wameita salatul alfia, swala yenye kusaliwa katika usiku wa katikati wa mwezi wa Shaaban, mwezi ambao utafuata baada ya mwezi huu wa Rajab. Zote hizi ni ibada zenye kuzushwa, hakuzifunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanatakikana Waislamu kujiepusha. Kadhalika fi lailati as-sabi wal 20 min hadha ash-shahr al-ihtifal bi lailati al-maz'uma annaha lailatu al-Isra wal Mi'raj. Kadhalika kusherehekea usiku wa 27 ambao wanadai wao kuwa ndio usiku wa Isra wa Mi'raj, na wala tarehe haiyafikiani na wao ittifaqan, lakini wanadai kwamba ndio usiku wa Isra na Mi'raj. Wakaunda mambo mengi ya uzushi na kumnasibishia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kadhiban wazuran. Muhimu kwa Muislamu ayafahamu mambo haya na ajiepushe nayo, kwa sababu ulama ulislam wanatahadharisha ibadati hizi almakdhuba. Miongoni mwa mahala ambapo talibul ilmi anaweza akafaidika zaidi juu ya uzushi huu ambao wanaukemea wanachuoni, maneno ya al-Imamu Abu Shama al-Maqdisi katika kitabu chake Al-Ba'ith ala inkari al-bid'i wal hawadith. Kadhalika kitabu cha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, Tabi'in al-Ajab fima uhdith min shahri Rajab, kitabu hicho. Kadhalika kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Majmu'u Fatawah ameyazungumza masala haya na kuyakemea vikali. Kadhalika katika kitabu chake Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, tulab al-ilmi tufanye muhimu kurejea huko kwa ajili ya kuzifahamu ibada hizi zilizozushwa na tuweze kuwatahadharisha wenzetu na kutahadhari na sisi katika nafsi zetu. Kadhalika Imam Ibn al-Qayyim amezibainisha ahadithi nyingi kama si zote ambazo zimeundwa kuhusiana na salatu raghaib, na akasema kullu hadhihi alahadith makdhubatun ala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi zote hizi ni hadithi za uongo, makdhubatun ala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au kama qala rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo ninawatahadharisha ndugu zangu na kuisisitiza nafsi yangu juu ya kujiepusha na jambo la bid'a, kwa sababu hatari yake ni nzito. Madhambi yote ni balaa, shu'umun, madhambi yote ni mikosi, lakini yako madhambi ambayo mkosi wake ni mkubwa zaidi, kama vile akiwa madhambi ni yenye kutaaddi, ni yenye kupetuka kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hata baada ya kufa kwako wewe unaacha athari mbaya ambayo wale watakaoyafanya mambo hayo ulioyaanzisha wewe katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakufikia mazito yake huko ulipo. Mtume alayhi salatu wassalam ametahadharisha pia mfano wa madhambi haya. Hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu katika sahihain anatuambia, man daa ila huda, yeyote mwenye kulingania katika uongofu, falahu ajruha wa ajru man amila bihi min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a, wa man daa ila dhalalatin falahu wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'an. Kadhalika ibadallah, tufahamu ya kwamba madhambi haya yatapelekea mwenye kuyaanzisha kubeba mzigo wa wale watakaokuja baada yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an kwa kuyazungumzia mfano wa madhambi haya, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Hao watabeba mizigo ya wale watakaokuja baada yao. Kwa hivyo tutahadhari zaidi ndugu zangu katika madhambi, lakini kadhalika kutahadhari juu ya madhambi haya ambayo yanapituka na kubakia athari yake kwa watu wanaokuja baada yetu, kwa sababu uzito wake ni mkubwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. اللهم اهدنا واهد شباب المسلمين. اللهم اهدنا واهد شباب المسلمين إلى سنة نبيك صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقم الصلاة.